Waziri, kuna treni ambayo inaonyeshwa kwenye mitandao. Yale si kwanza sio behewa, ile ni treni ambayo inaitwa electrical multiple unit, na ile inakuwa na vichwa vyake pale pale. Haya mabehewa yanahitaji electrical locomotive kuyavuta. Yale yanayoonyeshwa yale hayahitaji kichwa kuvutwa, yanakuwa na vichwa vyake viwili viko pale, na nafikiri pale kuna confusion kidogo. Sasa Mheshimiwa Waziri, sisi tunazungumza kama wataalamu, sio hatutoi comments. Unapokuwa na safari kwa comfort, safari ambazo ni ndefu, unapozungumza safari ndefu inategemea na treni unayotumia. Ukiwa na treni inaenda kilomita 350 kwa saa na ukawa unaenda kilomita 1000, maana yake bado unatumia masaa 2.5. Kwa maana ya aina ya treni unayotumia inawezekana sio safari ndefu. Lakini ukiwa na treni inayoenda kilomita 120 au 160, kwa kilomita hizo hizo 1000 na utatumia zaidi ya masaa 4. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwa safari ambazo mtu anachukua masaa 10, watu wanahitaji kulala, EMU inakuwa sio preferable zaidi, ni comfortable zaidi kutumia hizi passenger coaches. Kwa sababu zile unaweza kukuta kuna vitanda, lakini vile vile kwa mujibu wa sheria huwezi kuendesha hizi bila ya kuwa na hoteli. Kutakuwa na behewa moja ambayo linakuwa lote limekamilika kwa ajili ya hoteli tu. Kwa hiyo unapika chakula mle ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nafikiri hiyo ni tofauti ambayo ni ya kueleweshana tu, kwa sababu ambao ni mageni, kila mmoja anajaribu kuwa mtaalamu.